Neno la Mungu, kusikiliza na kutii, hakika utainuka kiroho. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Utakwenda haraka. Lakini leo kinachotuua, watu wanahubiri, watu wengine wana ibada zao kwenye viti. Bwana asifiwe sana. Watu fahamu zao hazipo hapa. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Unaelewa? Nataka kukua. Mimi yule bololo. Bwana asifiwe sana. Siongelei kukua kimwili. Naongelea kukua kiroho. Naongelea kukua kiroho.
Nasema nji iyieu nikipuo atua loiboni.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Atejo iyieu nibololo.
Nikibulu.
Kukua kiroho sio kimwili. Tunaongelea kiroho sasa hivi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tupo kanisani tunaongelea kiroho. Ore kani niliulala nene taisere nintau siyie tenewueji. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Ukisikiliza neno la Mungu na kulitii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukija watu wanenaji wakisimama wakihubiri, akili yako yote peleka mbele mbele za Mungu. Sikiliza mtu huyu anasemaje. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini yale maneno ukishayashika yatakusaidia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Oye hiyo. Si mnataka kuinuliwa? Ore nenitii nemeyieu na ine enewueji itii. Bwana asifiwe sana. Kake tenining'ining ororei lenkai naa ninye loidim atudumu ntae. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mtu anayetii neno la Mungu ndiye atakayepata nguvu ya Mungu haraka, na huyu ndiye atakayekuwa haraka. Bwana asifiwe sana. Hujaona leo watu wapya wanaingia kabisa, wakishaingia baada ya mwezi mmoja wameshabadilika, kwa sababu wanapokuja mahali hapa, kitu cha kwanza ni neno la Mungu kulizingatia. Bwana asifiwe sana. Lakini ore entoki narrekita yiok, hatusikilizi neno la Mungu. Yaani unakuja tu ibadani, lakini yani ilikuwa sio kawaida. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Lakini nataka leo nikwambie kuwa makini sana na neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basi kwa wale wanaoandika, kwa sababu ile sio topiki yangu. Bwana asifiwe sana. Topiki yangu, andika taa ya mwili. Taa ya mwili. Bwana asifiwe sana. Naomba ntaa mainining'uno tabore. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ninaomba sana tuwe makini. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Topiki taa ya mwili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu nifungulie kitabu cha Mathayo 6:22. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nataka nikazungumzie kidogo neno la Mungu. Alafu sitakimbiza, sitapeleka muda sana ili tuendelee na mambo mengine, kwa sababu tunahitaji kumaliza haraka.
Tasoma jicho kamili. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa kama kamili, mwili wako wote utakuwa na nuru.
Utakuwa na nuru.
Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza.
Utakuwa na nini?
Na giza.
Na giza.
Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikawa giza, sio giza hilo.
Tosha, tosha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa kamili, mwili wako utakuwa na nuru. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Taa ya mwili ni nini? Ni jicho. Basi jicho lako likiwa kamili, mwili wako wote utakuwa na nuru. Mwili wako wote utakuwa na nini? Utakuwa na nuru. Pale jicho lako litakalofanyaje? Litakapokuwa na nuru. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa tukipata giza Sitaki leo niongelee kitu kama hicho. Bwana asifiwe sana. Nataka niongelee jicho. Nataka leo nikaongelee kuhusu roho. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Nataka tuzungumzie roho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tutatoa jicho, maana jicho ni roho ambayo iko ndani yetu. Bado tunaambiwa itakapokufa na mwili nao umekufa, lakini itakapopata nuru nao mwili utakuwa nini? Nao mwili utakuwa salama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Taa ya mwili ni jicho, taa ya mwili ni roho. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hapa nataka tukazungumzie kuhusu roho. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basi roho yako ikiwa kamili, roho yako ikiwa kamili, mwili wako wote utakuwa na nuru. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jicho ni nini? Jicho ni roho. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio topic yangu ya leo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Roho yako itakapopata nuru na mwili wako utakuwa salama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwili wako nao utakuwa salama kwa sababu roho yako imepata nuru. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Fanya hivi kama unanielewa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Roho yako itakapopata nuru, nao mwili wako utafanyaje? Utakuwa salama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunaongelea hivi kwa sababu roho zetu zikisha kufa, roho ikisha kufa na mwili sasa ndio utaanza kutenda dhambi, kwa sababu mwili, roho ndio inayoongoza. Bwana asifiwe sana. Hapo ulipo unaongozwa na roho. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Roho ndio itachukua maamuzi ya kufanya kila kitu ili wewe mwili wako uanze kutenda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwili umeumbiwa tamaa, lakini roho imeumbiwa maamuzi. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Ukiona watu wanatenda dhambi, jua roho yake imemwacha Mungu, lakini roho yake ndio ikatafakari, ikachukua maamuzi. Bwana asifiwe sana. Roho ikachukua maamuzi, alafu mwili ndio ulikuwa umemsukuma, kwa sababu mwili ina tamaa. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu mwili una tamaa, lakini roho ikiwa na nuru, nao mwili utapona. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Lakini roho isipopona, roho isipopata nuru, watu watatembea gizani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu watatembea gizani. Na ndio maana leo tunakosa watu. Na ndio maana leo watu wako duniani wanahangaika kwa sababu roho zao zimetiwa giza. Roho zao zimetiwa giza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini roho ikiwa na nuru, roho ikiwa na nuru, mwili nao utakuwa salama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana leo watu wengi wanashindwa kusimama kwa sababu roho zao bado hazijatiwa nuru. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Roho zao bado hazijatiwa nini? Nuru. Na ndio maana unaona wanatembea ovyo, wanatembea duniani, wanafanya mapenzi ya dunia kwa sababu roho zao hazijatiwa nuru. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usipokubali Mungu atengeneze roho yako, giza litabaki katika roho yako na mwili ndio utakaoendelea kutenda yale ya dunia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na roho ikishatiwa giza, Bwana asifiwe sana. Jicho likipofuka utaona nini tena? Eh?
Huoni.
Hauoni chochote. Basi na roho ikishatiwa giza hautaona chochote. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana leo tunatamani sana watu wote waokolewe. Bwana asifiwe sana. Lakini bado haiwezekani kwa mapenzi yetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Wewe pia kuna mtu unamhitaji sana aokoke, lakini imeshindikana. Kila ukimwambia bado hajakubaliana na wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu roho zao zimetiwa giza.
Amen.
Sasa hivi wanatembea tu duniani hivi, wanatembea tu hivi, roho zao zimefungwa macho, hazioni popote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa unafikiri mwanaume atoke nyumbani kwake mpaka aende kwa mke wa mwenzake akalale hapo? Wewe unafikiri ni kitu rahisi? Si upofu huo? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Huo si upofu? Roho imetiwa giza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kijana anatoka mpaka anaenda baa, anaenda kunywa pombe, anaenda kulewa. Wewe unafikiri hiyo sio upofu? Huo ni upofu wa roho. Lakini atakapoangaziwa nuru, naye ataona mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini mioyo yetu ikitiwa nuru, tutatumika ndani ya nuru na miili yetu itakuwa salama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho yako isipopata nuru, utaendelea kupapasa papasa dunia hivi. Bwana asifiwe sana. Wanawake wa watu utaanza kupapasa papasa hivi. Ukienda huyu unamgusa, unaambia huyu sio wa kwako. Ukienda kwa huyu unampapasa, unaambia huyu sio wako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hauwezi kumpata wa kwako kwa sababu roho yako imetiwa giza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna dini zimeshindwa kuachanisha watu na rika. Bwana asifiwe sana. Dini zimeshindwa kuachanisha wanaume na wanawake. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Mwanaume ana mke lakini bado anazini nje. Mwanamke ana mume lakini bado ana watoto wa nje. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini utakapoangaziwa nuru yako, utatembea katika nuru. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Utatembea katika nuru. Wakati ulipokuwa gizani, ulikuwa unatembea kila sehemu, unarudishwa huko, unarudishwa huko. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kila sehemu unapapasa. Ukimhitaji mke wako humuoni, kwa sababu una giza, roho yako ina giza. Unaenda huko na gonga huko, narudi huko na gonga huko. Na ndio maana tulikuwa tunaparamia wake za watu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tulikuwa na giza. Bwana asifiwe sana. Fikiria sasa Mungu alipoingia ndani ya mioyo yetu, tukaanza kujua wake zetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tukaanza kuyaishi mapenzi ya Mungu. Lakini tulipokuwa hatujajua, tulipokuwa tuna giza, tulikuwa tunatembea ovyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukienda tu hivi, unaenda na upofu, unamgusa binti, unamshika mkono, unampeleka.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Unaenda naye, unaenda naye, mnaenda kuzini. Kwa sababu tulikuwa tumetiwa giza katika mioyo yetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini sasa tumeshaangaziwa nini? Nuru. Na miili yetu itakuwa salama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wangapi wananisikia? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unatakiwa umuombe Mungu ili Mungu akuangazie roho yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Ili usitembee tena katika giza, kwa sababu wokovu ni maisha mapya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wokovu ni maisha mapya, na ndio maana maisha yetu ya zamani duniani mpaka sasa yameshaleta utofauti. Na wewe ulioko mahali hapa unatakiwa sasa uyabadilishe maisha yako ya duniani, uyabadilishe yawe mapya, kwa sababu sasa unaanza kutumika ndani ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunaelewana watu wa Mungu?
Amen.
Wokovu ni maisha mapya. Bwana asifiwe sana. Wokovu ni nini? Maisha mapya. Unapokuja kanisani bila mabadiliko, haujashika wokovu, roho Yako bado ipo gizani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Roho yako bado ipo gizani, na ndio maana bado unaenda kutafuta wake za watu nje, bado unaenda kutafuta mabinti kule porini. Bwana asifiwe sana. Bado unahangaika na wake wa watu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu roho yako bado ina giza, lakini ukishaangaziwa nuru, mwili wako nao utakuwa salama, hutasumbuliwa tena na tamaa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hautasumbuliwa tena na tamaa kwa sababu roho yako imeshaangaziwa nuru. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Roho ikipona na mwili umeshapona. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Leo watu wanapapasa dunia, wanagusa kila kitu kwa sababu wamekosa nuru. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wanaume wanapochukua wake za watu sio kwamba hawajui. Anajua vizuri huyu ni mke wa mtu, na anajua nikikutwa hii ni mkosi, nikikutwa nitapigwa, lakini sio shida yake. Bwana asifiwe sana. Yupo gizani, amekuja akajua ni wa kwake, akamchukua. Bwana asifiwe sana. Au nafikiri wanajua. Bwana asifiwe sana. Kama baile la nena kitwa miyiolo ya baje kiari na kena kwani. Au milile aipotu lelo au hokisimu le uwa metiki. Au miyiolo yake bare nekina kwani. Na kanye pengen penje ijo uwa metiki, pemijo uwa metiki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini baada ya nuru kutuangazia katika mioyo yetu, tukatambua yale kwamba yale yalikuwa ni upofu. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu anakusudia kabisa kutenda kosa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani unajua kabisa hapa nikipasua, hapa nikikutwa tu nitakamatwa, lakini kwa makusudi tu unapasua. Sio kwamba sio shida yako, bado upo gizani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tunataka tutengeneze mioyo yetu, na ndio maana nilikuwa nawaambia maombi ya kufunga jitahidi sana, kwa sababu utakapofunga tunazidi kutengeneza roho yako. Sasa kama ndio umeamua kutengeneza kitambi, shauri yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wewe tengeneza tu kitambi, njoo kanisani na kitambi chako, lakini roho yako ikifa hatutakujua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Tengeneza roho yako pamoja na Mungu ili usije ukatembea tena gizani. Umeenda hapo umerudishwa hapa. Umeenda hapo umepewa bia moja ukapiga. Kaenda pale ukanunuliwa bia moja ukapiga tena. Pale tena mwingine akakununulia bia moja ukapiga. Ukichanganya zote jumlisha yake sawa sawa na kilevi. Kazi inaendelea huko. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa na wanaume wa duniani ni wanaume kweli. Kama una hela yako anakununulia. Bwana asifiwe sana. Ili majibu yakatoke sasa kule. Matokeo yake ukapate mwenyewe kule. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unafikiri hela zao haziishi? Wanajua zinaisha, lakini sasa wanataka sasa wakufanyaje? Wakupotoshe wewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unatakiwa utengeneze roho yako ili usije ukagusa tena ya duniani, kwa sababu tumeshafika mahali hapa. Tutambue basi kuwa tumeingia katika maisha mapya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kama tulikuwa tunazini, tumeshaingia ndani ya Mungu, uzinzi tumeshauacha. Kama tulikuwa walevi, ulevi tumeshauacha, kwa sababu nuru mioyo yetu imepata nuru. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini utakaposimama mahali hapa, utakapotumika mahali hapa, alafu bado unafanya mambo ya dunia. Bwana asifiwe sana. Aisee, pole sana, maana hatujajua tena chanzo ni nini. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna wadogo zangu, kuna ndugu zangu wamekuja, nikawaambia kuna mambo haya mawili Ngerengere. Bwana asifiwe sana. Kuna magrupu haya mawili, chaguo lenu sasa.
Utasahau familia yako, utasahau ulipo. Lakini kuna grupu moja tu ambalo lina amani. Ukikubali kutufuata, utakumbuka familia yako na utakumbuka maisha yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amina.
Tunakwambia kabisa uhalisia. Kuna mambo mawili tu. Chaguo lako sasa. Kama ndio umejizima masikio, ukatia pamba, ukafanyaje, ukaenda kule, hatutakufuata. Bwana asifiwe sana. Lakini tulipo bado nakumbuka familia zetu, bado nakumbuka wazazi wetu, bado tunahangaika, tunafanya kazi, lakini matokeo tunayaona. Bwana asifiwe sana. Je, wewe ambao unaenda kununuliwa bia? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Alafu unajua unafikiri unapendwa sana. Mpaka unanunuliwa bia, unajua anakupenda. Bwana asifiwe sana. Wanafikiri wanakupenda. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Sio wanakupenda. Wanakuharibu, wanakuharibu. Kwa sababu wanajua ukishapiga bizi mbili, matokeo yatakayotoka hapo, anaingia mfukoni, anatoa mshahara wake wote, pap, anabandika mezani. Kazi inaendelea. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini tukimkimbilia Mungu tutapata amani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tutengeneze mioyo yetu, maana wokovu ni maisha mapya. Sasa kama hujabadilika tangu miaka iliyopita, tangu miaka misingi ya kanisa ilipojengwa, wewe bado hujabadilika, ndugu. Ise, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa kama ndio una roho ngumu kama ya Farao, hatujajua sasa mapigo ambayo tutakutakia tena. Bwana asifiwe sana. Maana Farao alipofanya moyo wake kuwa mgumu, Bwana akaona hapa ili huyu Farao aachie wana wa Israeli, haya mapigo tu ndio atamweza huyu. Wewe unafikiri asingekuwa yale mapigo Farao angewaachia wana wa Israeli waende? Bwana asifiwe sana. Sasa kama na wewe unafanya roho yako kuwa ngumu, subiri mapigo.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Sasa hatujajua kama ndio pigo la 9 sasa hivi lipo au pigo la 7 au la 8, lakini tunajua likifika tu la 10, utakuja tu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Lakini moyo ukishapata nuru na mwili utakuwa salama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunaelewana? Roho ndio inayotuongoza. Roho ndio kila kitu. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana shetani akihitaji kukupiga, lazima roho yako ndio ifanyeje? Ianze kupata hasara. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Na roho yako ikishaasiliwa tayari, dhambi umeshatenda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu leo ukija ukachukua watoto wangu wote, roho ndio inatangulia kuanza kutafakari. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa tunahitaji roho zetu ziangaze nuru. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana nuru ikisha tuangazia, miili yetu itakuwa salama. Na roho ikipona, hakuna kitakachokusumbua tena. Ya dunia yametosheka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tuhangaikie sana mioyo yetu. Tuhangaikie sana mioyo yetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuzingatie sana taujala. Mioyo ndio kila kitu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema taa ya mwili ni roho. Basi roho yako ikiwa kamili, mwili wako wote utakuwa na nuru. Mwili wako ukiwa nini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Taa ya mwili ni roho. Basi roho ikiwa kamili, roho ikiwa kamili, mwili wako wote utakuwa na nuru. Mwili wako wote utakuwa na nuru. Bwana asifiwe sana.
Yaani mwili utakapokuwa na nuru ndio maisha mapya uliyoyapokea tayari. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utakuwa ni wana wa nuru. Mnaanza kutembea katika nuru. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Isaya kinasema inuka uangaze maana nuru imekuangazia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nuru inaweza ikaja ikakuangazia lakini ukakataa kuinuka. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Lakini ukishaikataa hii nuru utarudi katika giza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Utaendelea kwenda katika miungu yote ya dunia ambayo ulikuwa unaitumikia. Mambo yote ya dunia ambayo umeshaacha utayarudia kwa sababu umeikataa nuru. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mangoma utaanza kwenda kucheza kila sherehe itakayotokea ambayo husiani na dini unaenda. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ikitokea wanaabudu miungu na wewe unaenda huko kwa sababu una giza, kuna giza limesha kupiga. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakisema njoo na njoo tumwage damu na wewe unashiriki kwa sababu kuna giza ndani yako. Bwana asifiwe sana. Lakini ukishaangaziwa nuru utaanza kuona matendo mabaya, utakiona hiki ni mbaya, hiki ni kizuri, hiki ni mbaya, hapa nikinyamaza itakuwa salama, hapa nikiongea italeta shida. Utaanza kutenganisha hayo mambo. Lakini sasa ukiwa katika giza, ukigusa hapo unajua hapa itatokea shoti, lakini utagusa kwa sababu uko kwenye giza. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kwa hapo unajua pamoto kabisa nikigusa, lakini utagusa kwa sababu uko kwenye giza. Lakini ukishaangaziwa roho yako utakuogopa, maana hapo unajua kuna shoti. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana watu wote waliomjua Mungu, waliookoka, hawezi ukakuta mikosi katika maisha yao. Hawezi ukakuta rusi yoyote katika maisha yao. Bwana asifiwe sana. Kwa nini rusi haiwezi kutokea? Kwa sababu ameshatambua. Bwana asifiwe sana. Ameshatambua huyu ni mke wa mtu. Nikimgusa huyu fulani atakuja kuniumiza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Anajua hili ni kosa. Kwa hiyo anajua hapa sigusi kwa sababu hili ni kosa. Bwana asifiwe sana. Anakuwa mzima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Lazima utayatambua makosa na ambayo sio makosa. Lakini ukiendelea kukomaa katika giza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Tumuombe sana Mungu. Tumuombe sana Mungu. Ni vigumu mioyo kubadilika kuwa moyo wa Mungu mpaka Mungu aje akae ndani yako. Natakiwa uchukue maamuzi makubwa sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu wewe mwenyewe ndio una maamuzi.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wewe ndiye unaye maamuzi. Ni kitu simple kabisa ukiamua. Lakini ukianza kujivutavuta, shauri lako. Sisi tutakufundisha, tutakuonya, usiguse hiki, usifanye hiki. Hiki ni kibaya. Bwana asifiwe sana. Na ukitaka kujua kwamba upofu uko duniani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwanza tukishawapataka watu ambao wanahitaji kuokoka, kitu cha kwanza huwa tunawashauri. Tunawaelekeza kitu gani? Tunamwambia usiende na huyu mtu. Bwana asifiwe sana. Usiende na huyu, maana ukiongozana na huyu, huyu atakupeleka pabaya. Lakini ongozana na huyu, maana huyu ukiongozana naye atakupeleka pazuri. Si ndio tunavyofanya? Bwana asifiwe sana. Ongozana na huyu, maana huyu ni mtumishi wa Mungu. Huyu ukiongozana naye hatafanya mabaya yoyote, utakuwa salama. Lakini usiongozane na huyu, maana huyu sio mtumishi wa Mungu. Huyu atakupeleka jehanamu, huyu atakupeleka kwenye mikosi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ukishirikiana na huyu ambaye ni mtumishi wa Mungu, hakuna ugomvi, hakuna hasara yoyote utakayopata, hakuna matumizi yote mabaya ya pesa zako.
Amen.
Yoyote mabaya ambayo ya maisha yako, lakini ukiongozana na mpagani, Bwana asifiwe sana, na ndio ulikuwa unataka kuanza kuokoka, atakurudisha nyuma, maana hana kishawishi kingine. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa nini tunawashauri hivyo? Tunawashauri hivyo ili muyajue yale ya nuru, muyajue na yale ya gizani. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana tukishawapata watu ambao wanahitaji kumjua Mungu, lazima tuanze kuwatenga, kuwaambia kwamba usiguse hiki kitu, maana hapo ukigusa kuna umeme hapo.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Usiguse hapo, maana ukigusa hapo utapigwa. Tunaanza kuwaelekeza, tunawaambia vitu vizuri na vitu vibaya, kwa sababu tunachojua ukishayatambua, ukisha kusikiliza vizuri, ukayatambua kwamba hapa nikigusa ni pamoto, hapa nikikanyaga nitapigwa, hapo sasa utaanza kujua mabaya na mema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunajaribu kutenga nuru, tunajaribu kutenga roho na dunia. Tunajaribu kufanyaje? Kuvuta roho kutoka duniani kuja kwa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana tunawaambia, tunawafundishana kila siku, tunafundishana. Huyu anasimama anasema hiki, huyu anasimama anasema hiki. Tunazidi, roho zetu zinazidi kuvutwa, kuvutwa, kuvutwa. Bwana asifiwe sana. Maana tusipofundishana roho zetu zitarudi tena nyuma. Tusipofundishana hatuwezi kuyajua mabaya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ndio leo tunafundishana kwamba kuna giza na nuru. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa ukichagua nuru utakuwa salama, lakini ukichagua giza utaharibika. Bwana asifiwe sana. Kwa nini usishangae watu wote tuliowaita tunawafundisha mambo mazuri? Bwana asifiwe sana. Hatujawahi kumfundisha mtu unafiki, hatujawahi kumfundisha mtu kugombana, hatujawahi kumfundisha mtu matusi. Bwana asifiwe sana. Lakini tunafundisha watu neno la Mungu lenye uhai, kwa sababu tunajua akishalitii neno la Mungu atakuwa salama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunaelewana watu wa Mungu? Tunafundishana ili tuzitoe roho zije ndani ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wangapi wamenielewa? Pigie Yesu makofi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunajaribu kuvuta roho yako kuitoa duniani kuileta ndani ya Mungu. Na ndio maana tunakufundisha kutenda mema. Laiti tungekuwa tuna mambo mabaya rohoni, tungekuwa tunakutakia mabaya, tungekufundisha mabaya. Lakini ndio maana tunawashauri mtende mambo mazuri. Bwana asifiwe sana. Maana roho iliyokuwa gizani kila kitu inatenda na inaona dhambi ni kitu cha kawaida, lakini kisha ingia ndani ya nuru, kaanza kuiogopa dhambi na kuichukia na kuidharau. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amin.
Bwana asifiwe sana.
Amin.
Haleluya.
Amina.
Tunaelewana watu wa Mungu? Tunajaribu kufanyaje? Kuzirejesha zile roho za Mungu zije ndani, zije ndani. Maana Mungu watu waliowaachia waje duniani ili wamtumikie, shetani naye amekuja akapanda mbegu yake. Kwa hiyo tumepewa kazi ya kuwarejesha wale walioko duniani. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Simama kwa miguu.